Hiyo ni parade ya wazalendo wanaoongozwa muakse ya Kolonele Masamba Kalunga. Ni wazalendo ambao wanahudumiwa na Generale Coordonata jimboni Kiwise Kalume Mkaniwa. Hapa ni Pangoma Sangwa ambao wazalendo wameongozwa na Kolonele Masamba Kalunga.
Musikuwe na woga kaya mene. Watoto ya Kongo.
Kompani Ngoma.
Pia ni kwetu.
Majoro Wemba Bita Tonge, Kompani Ngoma Sangwa, Kompani Zimamoto d'intervention Bataillon Bumbe. C'est moi Majoro Wemba.
Kaya mene. Kaya mene.
Masamba Kinwani.
Mupanga niko nayo. Kaya mene.
Marungu, Bataillon Bumbe Rudika.
Kaya mene.
Wemba. Zimamoto.
Kwa bulozi ya nipe. Kaya mene. Kaya mene. Kama lembo iko wapi?
Karibu tena ndani ya media Goma TV kwa muda wetu wa habari wa asubuhi ya leo. Tunawakaribisha kupitia media zetu ama katika vipindi vyetu vya asubuhi. Wewe ni shabiki wa Goma TV kutokea katika seta tofauti, endelea kuungana na sisi katika habari zetu za asubuhi ya leo. Na kwa sasa asubuhi ya leo tuna mengi ya kuwatangazia mashabiki zetu. Kumbuka leo ni tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka wa 2026. Leo tunawatakia asubuhi njema, tunawatakia leo ni siku Sunday, tunawatakia bon dimanche tout le monde vous avez écouté la télévision Goma TV. En tout cas, je vous invite tout le monde, vous êtes dans, vous avez participé dans, vous avez allé dans l'église. Je vous souhaite bon dimanche. Vous êtes là dans la maison, il faut écouter la télévision Bukavu TV avec la télévision Goma TV. Mashabiki zangu, mara kwa moja katika habari zetu za asubuhi ya leo tuna mengi ya kuwajuza na tuna mengi ya kuwatangazia, na katika muda wetu habari huyu tunakuja kuwapeleka katika uwanja wa mapambano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kabla ya kuwatangazia, acha tushukuru kwanza mashabiki kutokea katika sehemu tofauti ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, upande wa Kasese, Lubumbashi, Manyema na Kindu na katika sehemu zingine. Na kama unavyonisikiliza kupitia habari zetu za leo asubuhi ndani ya media Goma TV, endelea kusubscribe, like, comment, endelea kujiabone ukifuatilia mara moja, jiabone mara moja ndani ya media Goma TV ili tayari tukiwa tunasambaza habari zikwetu zinakufikia kwa haraka zaidi. Mashabiki zetu kutokea nchini Ulaya huko madiaspora tunawakaribisha tena kupitia Media Goma TV. Tunashukuru dadangu Alice kutokea Canada, dadangu Michelle kutokea ndani ya Australia, pamoja na Papa John kutokea upande wa Australia, na yeye kutoka ndugu yangu anayoitwa Jimmy kutoka upande wa Ufaransa, pamoja na kaka Eric kutoka ndani ya upande ya seta ya Angola. Tunashukuru zaidi mashabiki zetu wote wanaotufuatilia kupitia Media Goma TV na kupitia Media Bukavu TV. Tunawaomba nyinyi wote mujiunge na sisi kupitia Media Goma TV, tuendelee kuwapasha habari moja kwa moja. Kwa sasa tunawapeleka katika uwanja wa mapambano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mambo imeendelea kubadilika, mambo inaendelea kuchemuka kwa sasa. Tunakuja kuwapeleka ndani ya Masisi ulayani huko Bwegera, eneo ya Kawera na katika seta ya Kanyaru. Jeshi la Wazalendo na jeshi la M23 walipambana katika seta la Kawera na katika eneo ya Kanyaru, lakini wanajeshi wa Wazalendo walifaulu kushika eneo ya Kanyaru na hapo Kawera katika Eneo katika kambi ya jeshi la M23 mpaka ilionekana kweli wamechoma katika kambi hili, lakini kwenye mapigano gisi ameendelea kusonga zaidi. Kumbuka ukiwa tayari eneo ya Kawera na katika pembe la Kanyaru ni ukielekea mara moja uko sehemu ya eneo inaitwa Mui, eneo ya Mui, Kibabi. Hizi ni seta ziko katika ulayani huko ndani ya huko Nord Kivu upande wa Masisi. Katika mapambano haya jeshi la wazalendo na FARDC wameamua kushambulia wahasi bila mchezo. Jana tarehe 27 mapigano yalikuwa yameendelea kuwaka zaidi katika Ulaya lani huko Masisi eneo ya Kawera na katika upande wa Kanyaru, mpaka jeshi la wazalendo wamekuwa katika seta mpaka wamelala seta ya Kanyaru na Kawera mpaka kwa sasa. Na katika habari zingine mara kwa moja gisi mapambano yaliendelea kuzuka jana tu, mapigano tena ilikuwa katika eneo inaitwa Kaseke na katika eneo inaitwa Ngungu huko ndani ya milima ya Ndende. Mapigano tena liwaka huko upande la jeshi la FARDC pamoja na jeshi la Twirwaneho wamepigana zaidi kabisa, vita kawaka moto kwa moto, lakini FARDC kwa sasa wamekataa kurudi nyuma katika seta ya mapigano. Lakini kitu moja kimeshangaza raia population, tayari wanajeshi hawa wa FARDC gisi wanaendelea kukabiliana ama kukimbia kwenye uwanja, mara kwa moja tutaona tena wanaanza kurudi tena nyuma. Nakuja kuwapeleka tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka wa 2026 katika eneo inaitwa Bibwe, eneo ya Bibwe Nyabicheri, Rongari, eneo ya Rongari Ngangweri, na mapambano alikuwa katika hizo tarehe 26, ilikuwa jeudi. Mapigano yalikuwa katika seta hili, wanajeshi wa FARDC na walishambuliana na waasi katika eneo hili, lakini jeshi la FARDC limeendelea kumiliki vijiji. Lakini sasa nia ya FARDC katika ndani wilayani Masisi, mapigano yameendelea kuwaka moto Masisi, vita imeendelea kuwa zaidi katika vijiji tofauti jinsi inavyoendelea kuwatangazia serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika eneo ya Bibwe, eneo ya Nyabicheri, Rongari, Kagweri, jeshi la wazalendo wamethibitisha katika vijiji hivyo kama jinsi ninavyowaambia, na vijiji vingine vilikuwa katika tangu mapigano tarehe 26 mpaka mapigano tarehe 27, jeshi la FARDC na wazalendo wanaendelea kumiliki vijiji tofauti. Na kuja kuwapasha habari mengine kutokea ndani ya seta huko ndani ya ulayani huko mara moja sehemu ya upande centre ville ya Masisi, gisi ninavyoonyesha kamanda ama generale ama kiongozi wa wahasi wa M23 governor anayoitwa Bahati Msango, mara moja aliendelea kufanya mkutano na raia population, gisi mnavyoviona kwenye screen hapo. Mara moja alifanya population nao maandalizi mengi, mpaka ilikuwa kabisa muda mrefu raia population hawaja kuona governor wa Nord Kivu kutembelea katika seta ya centre ville ya Masisi. Na kwa sasa mliona gisi, mnaona gisi watu raia population wanaendelea kumkaribisha. Kabla tusikilize, tuwasikilize kwanza maneno haya wanazunguluka hapa.
Awabariki kwa kupokea Mheshimiwa Gouverneur tena Shagari.
Mara moja hapo, mara moja Gavana Bahati Lusango amezungumza haya maneno kwa sasa. Lawrence Kanyuka wa jeshi la porte parole wa jeshi wa M23 amezungumza kupitia makombora ama kupitia vita imeendelea kuwa katika upande wa Sud Kivu, upande wa Nord Kivu na upande wa Sud Kivu. Kwa sasa Bahati nani porte parole Lawrence Kanyuka amekubalisha kupitia hizi sehemu jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC wameisha kuzingira katika upande wa Masisi katika vijiji ifuatazo gisi nilivyowatajia, na wamesema sasa hapo nimefika mwisho, sasa FARDC haitasonga mbele, inabidi kwa sasa. Kumbuka wamesha kujua kama tayari FARDC nia ni kuchukua upande wa Rubaya, kwa sababu ndani ya Rubaya kwa sasa wahasi wameingia kwa wingi zaidi. Katika ukiangalia upande wa Nord Kivu, jinsi wanajeshi raia population wanaendelea kuingia, mliona mara moja jinsi wahasi wanaendelea kutembea katika upande wa Nord Kivu. Mkiangalia.
Ili tutakuja kuchambua moja kwa moja kupitia habari zetu. Na katika habari mengine nakuja kuwapeleka ndani ya Point Zero, wilayani Minembwe, huko milimani Minembwe, jana tarehe 20, juzi tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka wa 2026, katika seta ya Point Zero wilayani Minembwe, waasi wa M23 walituma kombora kwenye kambi la jeshi la FARDC tarehe 26, lakini kwenye kombora hili ilikuja kuanguka katika sehemu raia population wanaishi katika ndani ya seta ya Point Zero, na kwa sasa iliweka maisha hatarini, kukakufa raia population na wengine wakapata tatizo ya makombora kwa sasa. Lakini hili ni kupitia madrone zenye zikiwa ikishambulia za waasi wa M23 pamoja na Twirwaneho. Nakuja kuwapeleka habari zingine kutokea wilayani Uvira. Uvira kwa sasa mambo hii inaenda kubadilika moja kwa moja katika barabara ya kutoka Uvira kuelekea mji wa Bukavu. Mara moja katika eneo inaitwa Bwegera, katika eneo inaitwa Kabunango na ndani ya Kavimvira kuna barrière 12. Kwa sasa hizi zinaendelea kunyanyasa raia population kutokea Bukavu ama raia population kutoka Uvira. Zaidi watembezaji wa magari hawa madereva wanaendelea kupitia changamoto zaidi kupitia msafiri kwa sasa katika barabarani, na yeyote na mkaguo gisi wanaendelea kufanya mkaguo, na kila mtu wanamuomba 5,000 pesa ya kikongomani kila yote anayopita katika barabara hili. Sasa hii inaonekana mambo ya unyanyasaji kati ya jeshi la wazalendo kwa sasa wanaendelea kudhibitisha katika eneo hizo, na jeshi la FARDC la miliki katika seta ya tofauti katika eneo ya Kabunango, eneo ya Bwegera na Kavimvira. Na kwa sasa raia population wanaomba serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wameomba wadhibitishe barabara hili, waondoe watu hao wanaofanya mkaguo, kwa sababu kama unafanya mkaguo sio kuja kwa kunyanyasa raia population. Kwa sasa tumekuja muda wa kuchambua moja kwa moja katika sasa mapambano ama katika habari zetu moja kwa moja katika ulayani huko ndani ya sekta ya Nord Kivu na upande wa Sud Kivu. Mara moja ukiangalia wanajeshi wa Nord Kivu wa M23, ukiangalia katika Nord Kivu ndio sehemu iko na wanajeshi wengi kuliko upande wa Sud Kivu. Nakumbuka Nord Kivu ndio tunaweza kusema headquarter kubwa zaidi ya M23 kwa sababu huko ndio viongozi wengi wakubwa wanaishi. No, Sud Kivu hata kama ni Bukavu, lakini ukiangalia Bukavu zaidi haina viongozi wengi wa kiwaasi wa M23. Hata ukiangalia kwa nini hawezi kamata Goma na Bukavu linganishe. Bukavu ni sehemu kubwa zaidi, lakini kumbuka Goma, kwa nini M23 iliweka headquarter yao ndani ya Goma? Kwa sababu huko njo kwenye walianza kukagua kwanza kabla wachukue Goma, nani Bukavu. Na katika eneo hii waliona kwa sasa itakuwa rahisi kwa sababu Grande Lac iko katikati, kwa sababu juu ingie ndani ya Goma ya Bukavu inabidi watu wapite ndani ya Grande Lac, na ndio maana waliona kwa sasa wakiwa Bukavu headquarter ama vyombo vingi vya kisilaha ama uchumbuzi ya kiserikali yao ikiwa Bukavu mara moja, jeshi la FARDC mara kwa mara linaweza kuja kuwashambulia, ili watakuja kuchukua vyombo vyao wenye watakufikisha Goma, itachukua muda mrefu. Lakini kama mashambulizi inaweza kuwa tayari, watajua mara moja, wataremplace mara moja, washavikimbiza mara moja, wanapanda milima mpaka Rutshuru, mpaka Rutshuru, mpaka kwenye waliotokea katika sehemu kwao, jinsi unavyojua mara moja. Ndio maana mnaona katika sehemu ya Nord Kivu waasi wa M23 wanaeka sécurité moja kubwa zaidi, wanaeka base ama wanaeka wanajeshi kwa wingi zaidi. Ndio maana ukiangalia eneo bahati, gavana wa M23 anaendelea kufanya mambo ya circulation ama moyen de sensibilisation zaidi ni upande wa Nord Kivu. Mkiangalia Sud Kivu sio zaidi kwenye sensibilisation hivyo, sijui kama unanielewa. Upande wa Sud Kivu, kama gisi mnavyoona viongozi wa M23 wanafanya mambo ya sensibilisation upande wa Nord Kivu, ni wako tofauti na gisi wanafanya sensibilisation upande wa Sud Kivu, kwa sababu kuna watu nilisikia viongozi moja waasi wa M23 wanasema watu wa Sud Kivu wana vichwa vyenye ngumu zaidi, kuelewa ni tatizo. Ndio maana kwa sasa nao upande wa Sud Kivu hawaamini zaidi kuliko gisi wanavyoamini upande wa Nord Kivu. Na kwa sasa kupitia haya mabari ndako watangazia tayari mnajua kupitia haya. Na wanajeshi wa FARDC, kwa nini mnaendelea kuzuia raia population pamoja na wazalendo, mnaendelea kufungia raia population wakifanya hatua? Mliamua kufungua barabara ya kutoka Uvira kuingia Bukavu kwa sababu gani? Tena mnaendelea kuweka vizuizo katika barabarani. Kwa nini mnaendelea kuweka masharti katika barabarani? Ukiwa hauna 5,000 wewe unapelekwa, yani unafungwa.
Utanyang'anywa vitu vimoja vimoja. Tayari hiyo ni haki. Violence, vous avez commencé, vous avez violé des droits de l'homme, tout le monde vous avez violé. Tayari hiyo sio haki, sio hatia ya raia population. Kwa sasa tayari raia population atakuwa ameteseka na M23, anateseka na FARDC. Sasa yeye atakuwa iko upande gani? Hili ninavyotangazia kupitia media Goma TV. Endelea kusubscribe, like, comment, partage kila sehemu popote ndani ya media Goma TV. Nawapenda zaidi na Mwenyezi Mungu awe na nyinyi pamoja. Tuje kupatana kwa habari zetu za saa muda wetu wa mchana. Nawatakia nyinyi wote bon dimanche, vous le monde. Tout le monde, vous avez écouté la télévision Goma TV. En tout cas, je vous souhaite bon dimanche. En tout cas, tout le monde, na wale walipata muda wa kuingia kanisani, wale hawajapata nafasi, na wote tunawatakia Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Bye bye.